Njoo nitoe vitu kwenye miguu yako. Sema asante kwa uweza wako. Asante Roho wa Mungu. Asante Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu mkuu.
Wewe ni Mungu mkuu. Ninakushukuru.
Ninakushukuru, ninakubariki.
Ninakubariki. Sema tu asante Yesu, asante Yesu, asante. Pandisha suruali. Vua, vua, vua viatu. Naona nyayo zilichotwa. Nyayo zilichotwa. Miguu unaisikiaje chini?
Mama, mguu unaniuma sana.
Unauma eh?
Ndio.
Piga makofi. Sasa naona mtu alikuvizia tu eneo ambalo unapenda kupita akachota nyayo. Lakini si mmoja, wanashirikiana na wengine. Yeye alitumwa kama mjumbe. Aya, ondoka. Ondoka upesi. Ondoka. Ondoka. Ondoka upesi. Na hii ilikuwa iwe mbaya sana. Ilikuwa iwe mbaya sana. Mguu ulikuwa ufike pabaya sana. Umeweka nini kwenye mguu? Umepeleka wapi nyayo?
Acha.
Eh?
Acha.
Niache?
Hivyo mama unatafuta nini? Unatafuta nini? Kwa nini unaniharibia mambo yangu? Kwa nini? Kwa nini?
Kwa nini?
Kwa nini unaniharibia mambo yangu? Kwa nini?
Wewe huu mguu ulitaka ufanyie nini?
Yaani huyu, yaani mguu, yaani anateseka, huu ni mwezi wa tatu.
Jesus.
Anateseka huu mguu ni mwezi wa tatu.
Uliufanyia nini? Nyayo ulizozichukua ulifanyia nini?
Nilifanya mambo mawili.
La kwanza.
Nilimchoma sindano ya kichawi mguuni.
Ehe.
Ya pili kuna mama wa kichawi kwa hapo mtaani kwao.
Ehe.
Nikamtuma na mama kila siku anamwangalia.
Haya. Haya.
Akanichotea.
Akakuchotea? Akakuchotea nyayo.
Nikachukua nyayo kutoka kwake.
Huyo mama ndo ulimtuma?
Ndio.
Kila siku anamsalimia.
Yaani kila siku anamwangalia akipita, kila siku asubuhi lazima amkute huyo mama.
Anaitwa mama nani? Anaitwa mama nani? Eh? Anaitwa mama nani huyo mama? Eh?
Ni mfanya biashara tu hapo mtaani kwao.
Ni mfanyabiashara popo mtaani kwao. Ehe. Ukamwambia nichotee nyayo za huyu.
Anapikaga vitu asubuhi.
Anapikaga vitu asubuhi.
Kila akiamka asubuhi lazima amkute hapo, anawahi saa 11. Huyo ndio nilimsearch nikaona ananifaa kwenye kazi yangu.
Sasa hivyo vitafuno anapigaje watu huyu mchawi jamani? Ndio maana muangalie vitu vya kula. Mwambie mwenzako angalia mahali pa kula. Kwa hiyo akachota nyayo. Ukalipeleka, ukazichukua, ukafanyia dawa.
Kazichukua nikafanya dawa. Asitoke, akae ndani.
Akae ndani.
Akae ndani asitoke.
Asitoke. Utaki kabisa atoke.
Nimefunga kila mahali, nimewafunga, ila wewe mama una kilanga sana.
Na kilanga.
Una kelele, yani cha kupitiliza. Una kelele, yani mimi nilitaka wasifanye chochote.
Mimi na kelele tena.
Chochote.
Eh? Mwambie mwenzako kumbe nabii kukusaidia huwa na kelele.
Unasaidia saidia watu nini? Unasaidia watu nini? Waache, unasaidia watu wa nini?
Nisiwasaidie.
Wa nini?
Niwaache.
Wa nini? Na una kijiji chako kimoja, ukimsearch mtu unajua. Unajua.
Najua.
Hey. Yaani hao walikuwa watu kwa
Sasa kazi yangu mimi nimeletwa kusaidia watu. Ehe. Unaelewa? Wewe safari yao nitakutoboa macho wewe.
waache, unaosaidia wa nini? Sikutaka wafanye kazi yoyote. Ndio maana nimefunga kila mahali. Na huyo ana muda mrefu anatolewa kazini. Yaani nimeshapanga mabomu yangu, muda wowote anamlipukia. Na hata yeye hana amani na hiyo kazi anayoifanya.
Ah. Hana amani.
Hana.
Kwa nini tena? Umemkosesha amani wewe.
Yaani amekosa amani hizi wiki mbili. Hey, hamna cha moto amekiona. Yaani lazima nimuondoe, nimesema.
Kumbe ni wewe unasababisha.
Lazima aondoke, sitaki.
Umtaki.
Meneja, hey, anaondoka.
Eh?
Nimesema. Hey.
Aondoki.
Na alikuwa anapewa mshahara mzuri mwezi huu, nimempania.
Umempania.
Amepewa kimshahara kidogo, ndio anakuja kushuhudia. Nimeambia mwezi huu nitaongeza mshahara, nikaminya.
Ukaminya.
Nikaminya. Na aliambiwa anapandishiwa. Muulize kama mwezi amepandishiwa Hatakiwi kufika mahali mshahara kanyimwa na kazi anafukuzwa.
ili umkatishe.
Nimesema. Nimesema anaondoka.
Umeamua.
Anaondoka. Nataka walale njaa, wakose nguo za kuvaa, watoto wakae ovyo ovyo, ndio nataka hivyo wafanikiwe. Nilitaka niue. Nilitaka niue. Nilitaka niue.
Ulitaka uue?
Nilikuwa nataka damu. Nilikuwa nataka damu.
Kabisa.
Nilikuwa nataka damu. Tena ya yule mtoto wa kuuma.
Ya nani sasa?
Yule.
Yule ndio ulikuwa unataka?
Nikaondoa tego hilo.
Nikaliondoa hilo tego.
Nikamwondolea hiyo mauti, alikuwa anakufa.
Kabisa.
Yaani amekakama hivi kama kapigwa shot. Ndio nilichokuwa nataka.
Ulikuwa unamkausha damu, unamnyonya.
Nakausha, nakausha.
Shida.
Nakausha. Niache. Niache. Tena nina hasira nao. Natamani hata niwatafune.
Kisa ni nini?
Niwatafune. Sitaki. Tena huyu mwanamke huyu ndio amesababisha yote. Amesababisha yote, anamkomboa ndugu yangu. Anakomboa ndugu yangu wa damu. Anakomboa, anachukua ndugu yangu wa damu. Kama nani? Kama nani? Yaani huyu ni nasi na nani? Atakuja kufa kifo cha ajabu.
Wewe huyo muue.
Nitamuua kifo cha ajabu, nina hasira naye huyu mwanamke. Kwa nini?
Anamkomoa ndugu yako wa damu.
Kwa nini? Kwa nini? Yaani mlete wanasali, wanaomba.
Wewe hutaki wasali.
Na bahati yao hawa. Yaani wameunganisha mioyo yao na wewe, wameunganisha mioyo yao na wewe. Kila siku wanakuombea na familia yako. Wanaomba sana juu yako. Na ndio kinachookoa.
Piga makofi mazito kwa Bwana Yesu.
Nasema nitatafuta. Nitatafuta. Nina hasira nao mno. Mno. Siwataki, siwataki.
Kwa hiyo wananiombea unashindwa kuwapata.
Nashindwa.
Jesus.
Oh, malaika zako wanawazunguka.
Wanawazunguka.
Ndio maana nashindwa. Huyu mguu angekuwa hauwezi, angekuwa hatoki. Ni wale malaika zako tu wale wanaokulinda kwa na sana. Ndio maana tunawashindwa.
Mwambie unatoa sadaka gani madhabahuni? Hebu mguse mwenzako, hivi unatoa sadaka gani? Ulishawahi kumwombea mama nabii na familia? Unaona hii imekuwa ni hazina kwao.
Nataka niwaue kama kuku. Nataka niwaue kama kuku, kama na sitaangalia ndugu sasa, naye anajifanya ananiombea, anachokonoa chokonoa madhabahu zangu.
Unataka uwe kama kuku.
Nitamaliza, nitamaliza, nitamaliza. Sitaangalia ni kaka wala nini, namaliza, namaliza.
Unamaliza, anachokonoa chokonoa.
Yaani nitawakausha. Anachokonoa chokonoa madhabahu zangu mimi.
Anakuombea.
Hey! Eti zawadi zangu nilizompa anachoma, anachoma madhabahu zangu mimi.
Anazichokonoa chokonoa.
Mimi. Huyu mwanamke choma choma, tunaita Mungu wa mama yetu, hamna kitu kitatupata. Na nilipanga bomu hilo, lakini wakaita Mungu wako nikashinda.
Kupitia zawadi zako.
Nilimpa zawadi, nilimpa huyu, nilimpa ndugu huyo ndugu yangu nilimpa.
Ulimpa zawadi. Ulimpa nini? Ulimpa nini?
Kuna fimbo moja hivi nilimpa. Yaani hao si unajua mablaza meno wa mjini wanajifanya wanashikashika vifimbo nini. Kumbe vingine vinakuwa vina maagano. Mimi nilimwambia chukua hii hapa, ukivaa nguo yako fulani hivi unaonekana mtu wa maana.
Jesus.
Kumbe ni madhabahu zangu. Akabutuka, yani alifunguliwa ufahamu baada ya kuja hapa siku akasema anachoma.
Nachoma hichi kifimbo.
Nikajipanga nikasema ule moshi wanavyochoma tu watadondoka wafe pale. Lakini nilipigwa na malaika. Maana waliita Mungu wa madhabahu akawapigania.
Piga makofi.
Alafu akachoma. Nikamwambia mke wangu fanya unamfulia nguo, alafu changanya na singlet yangu mama kwenye nguo zake. Akifika avae nimpate. Lakini baada ya kufika hapa akachoma na hiyo singlet, akasema silitaki, akalitupa huko.
Akachoma na Yesu. Akalitupa.
Akasema silitupi hii singlet, mimi sina singlet kama hii. Itupe, mimi sijui ni ya nani. Kumbe sisi ndo tulifungashia.
Kumbe yeye ndo mlifungashia.
Tulifungashia.
Vifungashio.
Tulifungashia.
Jesus mama.
Is my everything, mama.
Ni kweli anachokisema. Huyo anayesema hapo ni mdogo wangu kabisa wa kunifuata. Alinipa fimbo, ilikuwa ni 2015.
2015.
Ndio, enzi hizo bado sijamjua Mungu.
Akakwambia ni ya nini?
Aliniambia hii ni kama ulinzi kwako, utakuwa unatembea nayo.
Fimbo ya ile, zile fimbo kama za babu, kama alikuwa anatembea nao.
Kama zile za Kinigeria zile.
Zile zile.
Zinakuwa na sanamu ya mtu au ya nyoka.
Zile zile. Sawa sawa.
Nimekaa nayo sana kwa muda mrefu.
Wow.
Toka ya picha ya mtu.
Ile ilikuwa ina sanamu ya nini? Yenyewe. Picha ya mtu tu.
Ndio.
Tangu 2000 umekaa nayo mpaka.
Na 15. Nimekaa nayo mpaka nilivyokanyaga madhabahu ya hema la makimbilio baada ya kupata ufahamu.
Jesus.
Nikaichoma.
Ndio ukaichoma.
Ndio.
Kumbe fimbo ilikuwa ni madhabahu yake. Mdogo wako kabisa.
Wa kunifuata mimi.
Wewe, kazi ya fimbo ilikuwa ni nini?
Kunyonya kila anachopata.
Kunyonya. Kwa hiyo kupitia fimbo mkawa mnamuona. Kwa hiyo kila anachopata mnanyonya. Mnaharibu.
Asifanikiwe.
Asifanikiwe.
Angeshakuwa mbali sana huyu.
Ni kweli kabisa.
Angeshakuwa mbali.
Ni kweli kabisa.
Lakini tunanyonya kila kitu.
Kila kitu. Kwa hiyo ilivyochomwa mkakasirika sasa, ukakasirika sasa.
Anachoma miungu.
Asichome miungu.
Miungu haichomi, inaabudiwa.
Inaabudiwa. Haichomi.
Kitu ambacho yeye mimi nakiabudu yeye anachoma.
Yeye anachoma.
Anachoma. Amenisahau, amenisahau.
Amekudharau. Ndio maana umekasirika. Umechukia. Na mpango wako kwenye huu mguu ulikuwa ni nini?
Mguu akatwe kabisa.
Akatwe. Nasikia nilichomwambia.
Akatwe. Akatwe, akatwe, awe kilema akae hapo ndani.
Akae hapo ndani.
Mateso mpaka kufa.
Jesus. Haya, hivi vyote mlivyokuwa mmetega kwenye mguu, natoa, airudi kwa Mike. Rudi kwako. Virudi kwako, rudi kwako. Jiozeshe mguu, yes. Na kutangazia kensa ya mguu. Rudi hiyo kensa ulikuwa unaiandaa taratibu. Aya, toka, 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 toka. Nairudisha kwa Michael. Narudisha back to sender. Back to sender. Back to sender. Back to sender. The mighty name of Jesus Christ. Hebu msimamishe tena. Na yeye akafurahie. Bwana anasema kwa nini asiende kuzimu? Alichokuwa amekifanya akafurahie na yeye. Haya, kufa, haribika. Na pasua vibuyu vyako, pasua vibuyu vyako Michael. Pasua, pasua ndege wako wa uchawi. Pasua. Pasua ndege wa uchawi. Ndege unaowatumia kuja kila siku asubuhi kwao. Haya, pasuka. Pasua ndege, pasua. Na washa moto kwenye hiyo nyumba. Na washa moto, na washa moto. Hao ndege unaowatumia. Pasua na wachawi wako wote. Pasua Michael, pasua kichwa chako, pasua vitunguli, pasua, pasua kichwa chako. Ninakulaani. Ondoka kwao. Natangaza uzima kwenye huu mguu. Uponyaji. Neema mpya. Nguvu mpya. Natangaza amani kazini. Asikilizwe, apendwe tena, kibali na mshahara kuongezeka. Pokea mwanangu. Amen. Kuwa makini na uchaguzi. Sawa? Kuwa makini sana na uchaguzi wa wachumba. Sawa? Maana ninachokiona ni adui kukulengesha kwa mtu ambaye atahakikisha kabisa amekutoa kwa Yesu. Yaani atakutoa si tu kwa Yesu, atakuhamisha kabisa na dini. Niongee hivi. Umenielewa eh? Wanakuja eh? Wanakuja hao eh? Hao wenye wanakuja eh? Piga wameshakuja kama wangapi hivi? Haya. Mpaka anashangaa. Wangapi? Kwa spidi. Wala wanaga shida. Nataka nikiondoe hicho ambacho kinawavutia kwako. Kuna mtu alikuja kwako akaacha kitu ambacho kinawavuta. Hicho kinachowavuta hicho nakiondoa. Alafu kuanzia sasa ninageuza huo mnyororo uliokuwa umeelekea kaskazini, sasa uanze kuelekea mashariki. Au wote na wafuta hao. Sitaki kutaja majina yao. Tunaangaliwa kwenye mtandao kwa sisi tuna ubaguzi. Na pia na ubaguzi na ubaguzi, lakini hapana. Funga macho. Anatoa hicho ambacho mmekiweka. Wakikristo wanamuona kama kaolewa. Haya, ondoka. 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 Jesus. Toka. Nimegeuza hiyo veli na kutangaza kuanzia sasa. Mume wako wa maisha aje kutoka kwa Bwana. Mpokee.